Ila mimi pia nawakumbusha Azam, kwa sababu Azam wao wanang'ang'ania masuala ya VAR, si VAR. Si ndio? Umeelewa vizuri? Kwani Azam anashindwa kwenda katika hizi mechi kubwa hizi? Yaani mechi zote wakawa na mtu ambaye akawa na laptop yake kuangalia mechi. Ili goli limefunga, anawasiliana naye kule. Bwana kwanza angalia bwana, je, goli ile au sio goli? Na laptop yake amekaa hivi namna hii. Kwani haiwezekani? Eh?
Oh, Shebi unatoa ushauri. Shebi unatoa ushauri.
Mimi natoa ushauri.
Azam wa
VAR ya nini ya ile VAR yenyewe si wanasema gharama kubwa. Si mechi moja si inafika si milioni 50. Tutoke huko. Tuchukue hizi iPad zetu hizi. Tuweke na masuala ya Azam TV kwenye ile line yao ile. Mtu anakaa nayo pale uwanjani. Si umeelewa vizuri? Yule meneja wa Yanga si anayo? Meneja wa Yanga si anaangalia pale. Tuwaeke wale. Yaani awepo refari mmoja
Anakaa tutengeneze VAR.
ana iPad. Yani ana iPad kupitia nini? Azam TV. Si limefungwa goli. Si umeelewa vizuri? Una mashaka nalo.
Mnasimamisha.
Unaambia subirini kwanza. Maana wewe hebu tuambie bwana, hebu Azam TV marudio. Umeelewa vizuri? Azam TV anakuwa nayo refari pale.
Marudio.
Umeelewa vizuri? Yaani kama penati, wewe ambaye mwenye iPad pale pembeni unampigia simu. Halo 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 halo. Bwana hiyo tuta bwana hiyo. Hii kwa Azam TV marudio inaonyesha hiyo tuta, hebu weka pale. Unasimamisha filimbi, bwana weka katikati pale.
Marudio lazima tupate.
Marudio, yani VAR si gharama. Tuchukue hizi laptop. Mimi ujue mimi
Hebu ongea vizuri. Una wazo zuri mkono.
Mimi hapa na wazo zuri sana. Watu wanapiga kelele, waandishi wa habari, sio kina chuma cha Mjerumani, sijui kina Dominic Salamba. Mimi sasa huu ujumbe namfikishia rais wa TFF, babangu Wallace Karia. Tusiende mbali kupitia VAR, VAR wenyewe tunazo kupitia Azam TV.